الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا رب، يا رب افتح لنا أبواب رحمتك وعصمنا من الشيطان واشف المرضى وارحم الموتى واشف مرضانا وارحم موتانا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا واجعل خير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم اللقاء. وأشهد أن لا إله إلا الله جعل لكل واحد مقاما معلوما، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، قد فاز المتقون. إما موضوعي لخطبتنا اليوم عنوانه يقول: آثار من قصة الإسراء والمعراج. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, imma nahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mungu. Maudhui ya khutba yetu ina anwani inayosema athari zinazopatikana katika kisa cha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Isra wal Mi'raj, kisa ambacho maarufu katika darsa nyingi, kimekuwa maarufu katika khutba nyingi, na haswa ina utukufu wa Rajab kama huu unakwenda kumaliza. Allah subhanahu wa ta'ala katika jumla za katika Qur'ani Karim, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna iddati shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha arba'atu hurumun dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu anasema idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni 12. Ilmu yake Mwenyezi Mungu tangu alipoumba mbingu na ardhi, na katika hiyo miezi 12 imo miezi minne iliyokuwa mitukufu. Ahlu tarikh wameiainisha miezi hii thalathat mutawaliyat. Katika hiyo miezi minne ipo mitatu inayofuatana, nayo ni mwezi wa Dhulqadi, mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram, na mmoja uliojitenga peke yake ni mwezi mtukufu wa Rajab ambao leo tuko ndani ya mwezi ima 28 au kwa wale ambao watakuwa wametangulia kuona mwezi itakuwa ni mwezi 29. Mahama kana, bado tuko ndani ya mwezi wa Rajab, mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuacha kutuonyesha ubora ulioko katika huu mwezi. Miongoni mwa matendo mazuri aliyoyafanya na miongoni mwa dua alizoelekeza, alikuwa akisema katika masiku kama haya: Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna fi Ramadan. E Mola mtukufu, na kuomba kwa utukufu wako tupe baraka katika mwezi wa Rajab na katika mwezi wa Sha'ban, na utufikize katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo itakuwa ni shay'un ajib, ajabu iliyokuwa kubwa kwetu sisi Waislamu, ikawa utakapoingia Ramadhani ndio tutajishughulisha na kufanya wingi wa ibada za kheri, bali tunatakiwa tangu katika mwezi wa Rajab tuanze kufanya istidadi, na mwezi wa Shaaban tufanye istidadi, ili tukiingia katika Ramadhani tuwe tayari tumeshajipika vizuri. Hata baadhi ya ulama wanasema shahru Rajab litathiru albadan, mwezi wa Rajab una kazi ya kutoharisha mwili, kusafisha mwili wako. Wa Shaaban litathiru alqalb, na mwezi wa Shaabani kwa ajili ya kusafisha moyo. Wa Ramadhan litathiru ruh, na mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kutoharisha roho yako. Ndugu zangu katika imani, tutaka kujifunza miongoni mwa mambo yaliyotuachia athari katika Uislamu katika safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-Isra wal Mi'raj. Katika muhtasari wa Qur'ani, katika surati Bani Israil aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kusema maneno yafuatayo: Subhanalladhi asra bi'abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kujisifia na kujitakasa. Subhanalladhi asra bi'abdihi, ametakasika Mola ambaye amempeleka mja wake sehemu ya usiku mdogo sana, kumtoa katika mji mtukufu wa Maka na kumpeleka katika mji mtakatifu wa Baitul Maqdis. Wamekhtalafiana ulama, lakini jumla jamala jumhuri ulama wanakubaliana safari yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa jasadan wa ruha, kwamba alikwenda kiwiliwili na alikwenda kiroho. Wale wanaosema alikwenda kifikra au alikwenda kiroho, mwili haukwenda, watakuwa hawakufungamana na maelekezo ya Qur'an. Asra bi'abdihi, al-abdu ni yule ambaye amejumlisha katika maisha yake kiwiliwili, akajumlisha na roho, na ametilia nguvu Sheikh Muhammad bin Bakari al-Burhani, mmoja katika wanazuoni wakubwa katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub, anasema al-abdu lazima awe na kichwa, awe na macho, awe na roho, awe na moyo, awe na mikono, awe na miguu, ndo atakuwa mja. Asra biabdihi laila, amempeleka mja wake sehemu ndogo sana ya usiku, maana haukutumika usiku mzima. Sehemu ndogo ya usiku iliweza kutuka safari hiyo, akenda zake kutoka Maka akafika zake Baitul Maqdis, na kutoka Baitul Maqdis ila mafauka samawati akenda mpaka huko juu ya mbingu, ila Sidratil Muntaha, mpaka alipofikia mahala ambapo kwenye hadhara tukufu, hapo panapoitwa Sidratil Muntaha, ambapo penyewe pana siri kubwa. Lama hadhara alhabibu almustafa sallallahu alayhi wasallam alsidratil Muntaha nada ala Jibril, ya Jibril, afi hadha almakan atruku alkhalilu khalila. Alipofika katika hadhara yake Mtume Muhammad, hapo alipohudhurishwa na malaika Jibril alayhi salatu wasalam, alinadi akasema kwa mwalimu wake Jibril, anamwambia ya Jibril, afi hadha almakan atruku alkhalilu khalila, hivi katika hii safari yetu hapa tulipofikia unamuacha rafiki yako kipenzi wako, unamuacha ili aweze kuendelea mwenyewe katika safari yake akiwa peke yake, unamuacha rafiki yako? Subhanallah. Qala Jibril alayhi salatu wassalam, iza alayya firaquka ya Rasul Allah, Anamwambia, ewe Mtume, ni vigumu kukuacha wewe, ewe Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hapana budi. Hapana budi kwa ajili gani? Anamwambia, innaka, hakika yako ewe Muhammad, idha taqaddamta ihtaraqta wa ana idha taqaddamtu ihtaraqtu. Ewe Muhammad, ikiwa utatangulia automatically tutaachana tu, tutatengana. Ukitangulia kuanzia hapa tulipo ukasogeza hatua yako moja tu, basi kitendo cha kutangulia ni kwamba automatically tutaachana tu. Lakini mimi kama nitatangulia huko baada ya hapa tulipo, bila shaka nitaungua, nitapotea. Kwa nini? Anarudia tena Jibril alayhi salatu wassalam, anamwambia maneno hayo, anamwambia wa ana idha taqaddamtu ihtaraqtu, na mimi kama nitatangulia baada ya hapa tulipo, mimi nitaungua. Naam ya Rasulullah, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, na hakuna miongoni mwetu isipokuwa ana mahala maalum alipowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Jibril alayhi salatu wassalam bilisanin fasiha, kwa lugha fasaha kabisa, anamkunjulia maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia hadha maqamuk, hapa ndiyo katika makamu yako, hapa ndiyo kwenye sharafu yako. Innaka idha taqaddamta ihtarakta, ikiwa wewe utatangulia hapa tulipo, bila shaka tutatengana, tutaachana, sitoweza kusogeza mguu wangu huko uliko. Wa ana idha taqaddamtu ihtaraktu, ikiwa nitatangulia mie nitateketea, nitaungua, sitoweza. Lakini akazidi kuongeza maneno akasema, walladhi ba'athaka bilhaq, na apa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekupeleka we Muhammad kwa njia ya haki. Anamwambia lau kama mimi Jibril alayhi salam taqaddamtu khutwatin wahida, ningeweza kunyanyua walau kwa hatua moja, lahtaraktu binuri aljalal, ningeliteketea na kuungua kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadha huwa, hii ndio habari ya safari ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alifika mahala yule aliyempeleka, yule mwalimu wake, lau kama angeweza kunyanyua hatua moja kusogea baada ya hapo walipofika, lahtaraktu bi nuri aljalal, anasema ningeliungua, ningeliteketea kwa nuru iliyoko huko. Nuru hiyo ni ya nani? Ni nuru ya Allah azza fi ula jalla jalalu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipata kusogea katika safari hiyo. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yametuachia sisi athar katika safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakunapo kama kujua sharafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kujua makamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikiwa Jibrilu ni mwalimu wa mitume wote, ni mwalimu wa manabii wote, na ni malaika ambaye amekuwa kiongozi wa malaika wengine, anafika wakati mahala alipo katika hadhara tukufu, anasema lau kwa hatua moja nikinyanyua mguu wangu kusogea, mimi nitaungua kwa nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mahala hapo anamwambia sasa, taqaddam ya Muhammad, tangulia, nenda, safari yako haijakomea hapa, nenda pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anakutaka usogee, ili upate kuyajua na kujifunza mambo makubwa ambayo mimi kwa namna nilivyoumbwa sitoweza kusogea mahala hapo. Ndugu zangu katika imani, sote tunajua Al-Haram ni katika eneo tukufu sana. Maka hakuna ubishi kwa yeyote kukubali kwamba ni katika eneo tukufu, katika eneo takatifu. Lakini katika sura hiyo hiyo unatakiwa pia uelewe kwamba Baitul Maqdis, pale ambapo ndiyo safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilianza kuelekea mbinguni, pia ni katika mahala patakatifu, mahala patukufu.
Na ndio maana alikwenda kuanzia pale. Kwa nini pasiwe kwingine? Kwa nini pasiwe katika nchi za Afrika? Hilo lingewezekana. Kwa nini zisiwe katika baadhi ya nchi zilizoko jirani na Saudia? Kwa nini isiwe hivyo? Kwa nini ikawa Baitul Maqdis? Baitul Maqdis ni katika sehemu yenye historia kubwa kwa manabii. Mahbitul Wahi, Mahbitul Anbiya, ni senta, ni kituo cha wahai, lakini pia ni kituo cha manabii. Manabii wana historia napo pale Baitul Maqdis, ambayo leo imekuwa chini ya Mayahudi. Hapafanyiki ibada kama ambavyo ilivyokuwa ikifanyika. Lakini ataka pia Muislamu aelewe ile thamani ya Baitul Maqdis haikuelezwa bure bure katika Quran, kwamba umepata tu kuona, umepata tu kusikia, umepata kuangalia katika Quran, asra bi'abdihi laila min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, ikatosha. Hapana, kuna siri kubwa, siri ambayo wewe Muislamu unatakiwa pia kuielewa. Ndugu zangu katika imani, katika matukio ambayo tunaweza kujifunza ni kujua historia ya Baitul Maqdis Al-Aqsa. Wakati dhalla Al-Aqsa tahta yadi al-muslimin hatta sanat 492. Al-Aqsa Sharif ilibaki kuwa chini ya mikono ya Waislamu wakiwa wanaendelea na harakati na ibadati mbalimbali mpaka mnamo mwaka 492 Hijiria, kama kala al-Allama Sheikhuna Abdul Hamid bin Abdul Aziz Kishki, mwanachuoni wa Kimasri, ameeleza vizuri katika tariqati da'wa fi al-khutbati al-minbariya, moja katika madai wakubwa, moja katika maimamu wakubwa ambao ameieleza Al-Aqsa katika namna bora na kueleza baadhi ya sharaf ambayo inapatikana pale Mahbitul Wahi, Mahbitul Anbiya, kituo cha wahai ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipeleka kwa wengi miongoni mwa mitume wake. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiweka kuwa ndiyo kituo cha manabii mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, katika athari ambazo tunajifunza ni moja katika matukio ya mmoja kati ya watu wema katika viongozi waliotuka, moja katika watu wakubwa, As-Salahuddin Al-Ayyub. Huyu bwana mkubwa, kana Salahuddin la yamliku baitan, pamoja na kwamba alikuwa ni mtu maarufu, alikuwa mtu mwema, alikuwa ni mtu mwenye hali, lakini la yamliku baitan, hakujaliwa kumiliki nyumba. Wa indama saaluhu an dhalik, na pindi alipokuwa akiulizwa mara kwa mara kunako jambo hilo, kwa nini wewe Salahuddin huna nyumba? Qala, alikuwa akisema madha yafalu bilbait man yanzur nihaya, hiyo nyumba niifanyie nini? Yani nyumba hiyo ni ya nini kwa yule ambaye mwenye kutazama mwisho wake? Yani nyumba utajenga ikiwa hujafikiria vizuri huko mwisho itakavyokuwa. Yeye anasema nyumba hiyo nitaifanyia nini ikiwa nimetazama vizuri mwisho wangu? Nyumba ni ya nini? Lakini hakuishia hapo. Wakana yaqum qabla alfajri, alikuwa na utaratibu wake kama kauradi kake, alikuwa akisimama nyakati za usiku kabla alfajiri, wayusalli, na anaswali, wayad'u Allah subhanahu, na anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala a'daihi, kunako maadui zake. Wakana yaqul, na alikuwa akisema akiwaambia watu, istainu biduai sahar ala a'dai llah, jisaidieni, fanyeni juhudi, fanyeni pupa katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati za usiku ulio karibu na alfajiri kwa ajili ya maadui zenu na maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Salahuddin jalasa dhata yaumin baina aljunud, alikaa siku moja baina ya jeshi, amekaa pamoja na askari, amekaa pamoja na wanajeshi ambao walikuwa wakimfahamu vizuri maisha anayoishi. Samitan, hali ya kuwa amenyamaza kimya. Faqalu lahu, wakasema kumwambia yeye Salahuddin, wanamwambiaje? Lima la tabtasim ya Salah, una nini wewe Salahuddin? Mbona hata utabasamu, mbona hata ucheki wewe, unaonekana umenyamaza kimya, lakini huna habari yoyote, umetulia tu, una nini? Anamuuliza kunako jambo la kutabasam. Faqala, anasema Salahuddin al-Ayyub, anasema akhsha an arani Allah, na hofu mimi kwamba isije akaniona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mutabassiman, hali ya kuwa ni mwenye kutabasamu, hali ya kuwa ni mwenye kuashiria kucheka na kufurahi. Walhali anasema walmasjid al-aqsa fi yadi as-salibiyin, hali ya kuwa Masjid al-Aqsa iko chini ya hawa mabwana Mayahudi. Mtatabasamu vipi hali ya kuwa nyumba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado iko chini ya hawa mabwana? Mambo matatu. La kwanza, alikuwa akiomba dua na akiwahimiza watu wake kufanza dua wakati wa usiku ulio karibu na alfajiri. Jambo la pili, anawaandaa kuwatambulisha, kuwajua maadui zake na kuwashtakia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la tatu, ana hofu kutabasam hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anamuona, walhali Baitul Maqdis bado haijakombolewa. Ulipata lini kukaa kitako ukaomba dua kwa ajili ya Baitul Maqdis? Bali inawezekana ukaona ni jambo lisilo kuhusu kabisa. Asra bi'abdihi laila min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'ilil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa fawza almustaghfirin wa ya najati at-taibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, falhamdulillah, thumma alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndugu zangu, nahusia tena pamoja na kuhusia nafsi yangu, na khutba yetu ya pili ni muendelezo na ukamilifu wa khutba yetu ya mwanzo. Athari tunazozipata katika kisa cha safari ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuelekea Baitul Maqdis na Baitul Maqdis kuelekea mbinguni mpaka Sidratul Muntaha ni jambo ahamu sana katika maisha yetu. Tusiishie katika kusoma au kusikiliza katika darsa walhali hatujaweza kujifunza na kuchukua yale tunayoyapata na kuyafanyia kazi. Katika kisa kuna mambo mengi ya kujifunza na mambo mengi yaliyotukia katika ile safari ni darsa tosha kwetu sisi Waislamu.
Ala sabili almithal, baada ya kuanza safari yao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuna baadhi ya mikasa ilikuwa ikitokea njiani, na mwalimu wake alikuwa akijaribu kumuuliza na kisha akimpatia muongozo. Wasaru hata balaghu ardha dhata nahlin, walikwenda wakafika mahala wakakuta kuna ardhi na mitende mingi sana. Walipofika mahala hapo, Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inzil fasalli hahuna, shuka kunako mnyama Buraq na uswali hapa. Fafaala, Mtume akafanya hivyo, na baada ya kuswali Jibril akamuuliza, atajiri aina sallaita, unajua hapa uliposwali ni wapi? Anamuuliza si kwamba hajui, anamuuliza ili amuongoze. Atadri aina sallaita? Qala la. Mtume akasema hapana. Akamwambia sallaita bitibatan wa ilaiha almuhajir, hapa ndio mahala panaitwa Tiba, Madina, na juu yake ndipo walipokuwepo muhajirin. Anamuelekeza kwa maana ya kumpa mazingatio, anampa athari, na akipata athari Mtume Muhammad, maana yake tupate athari mimi na wewe. Haikuishia hapo, wantalaka, wakaondoka zao, ikenda wakafika mahala, akasema yale yale, inzil fasalli hahuna, shuka na uswali hapa. Fafaala, Mtume akafanya alichoelekezwa. Kisha akamuuliza atajiri aina sallaita, unajua wapi ambapo uliposwali? Qala la. Na Mtume kama kawaida yake ya kujifunza akasema sielewi. Qala, akasema Jibril, sallaita bimadian inda shajarati Musa, umeswali Madian mahala palipokuwa na mti maalum wa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Almuhimu, katika ile safari kila alipokuwa akienda kuna mahala anamwambia inzil fasalli hahuna, shuka swali hapa, na kila alipomwambia aswali kuna mazingatio. Atajiri aina sallaita, unajua hapa umeswali wapi? La, sipajui. Anamwambia hapa ndio Turi Sina, haithu kallama Allahu Musa, hapa ndiyo Turi Sina, katika mlima wa Sinai, watini wa zaituni wa Turi Sina wa Turi Sinin, ndio hiyo Sina. Anamwambia hapa ndipo Mungu alimsemesha Musa alayhi salatu wasalam. Wakenda zao hata wakafika mahala wakakuta mji umechangamka, umependeza na maghorofa. Katazama ule mji, akamwambia shuka swali. Kama kawaida akamuuliza atadri aina sallaita, unajua hapa uliposwali ni wapi? Qala la. Akamwambia hadha baitu lahmin haithu ulida Isa ibn Maryam, hapa bwana ndiyo baitu lahmin, Bethlehem. Ukisoma katika vitabu vile alqadim vilivyotangulia katika Taurati, Zaburi, Injili, huko utakuta mambo haya. 2:6 Mathayo utakuta habari hii. Nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, umdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kutoka kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Hadha baitu lahmin, hapa ndiyo nyumba ambayo, hapa ndiyo mahala panaitwa Bethlehem. Anaambiwa Mtume Muhammad, haithu ulida Isa ibn Maryama, na huyo Isa mtoto wa Mariamu alizaliwa hapa. Hizi ni athari. Usije ukajifanya Sayyidina Isa hakuhusu, usije ukadhani Isa ni mtu mbali na imani yako. Angalia, Jibrilu alayhi salam anamwambia inzil fasalli hahuna, shuka swali hapa Bethlehemu, swali hapa. Ndipo alipozaliwa Sayyidina Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam. Ndugu katika imani, tulikuwa tukijaribu kupitia pitia Tumezoea tukisoma katika hashia tunasoma kipengele kwa kipengele, nukta moja kwa nukta nyingine, lakini tumeichukua katika khutba kwa kugusa tu baadhi ya maeneo ili tuone picha ya safari ilivyokuwa na mambo makubwa ambayo yatakikana yakae katika mioyo, tusiyasahau, ili tuendelee daima dawama kujifundisha muda wa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalimpitikia, sio yapite bure bure, yalipita ili apate mazingatio katika maisha. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام الخليفة أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان تالي الكتاب وفارس المشارق والمغارب بالعلوم والحكم والآداب سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن سبتين سيد شباب الجنة في الجنة وريحانة النبي هذه الأمة الإمام أبي عبد الله الحسن والإمام أبي عبد الله الحسين، وعن جدتهما خديجة زوج الرسول، وعن بقية أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونقص أعداءك وأعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله ندعوك صدق الوفاء، نسألك الثبات عند اللقاء، نسألك عيش الأتقياء، نسألك موت الشهداء، نسألك أن تحشرنا في زمرة خاتم الأنبياء برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر البغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.